Na mimi wanajiuliza mpaka leo nashangaa. Hivi ni kwa nini Wakristo leo? Kwa nini leo Wakristo? Kwa nini? Ukienda daktari, wewe ni shahidi hapo. Mtu ameugua, halafu wamemleta, wakamdiagnose, wakamkuta huenda ana terminal cancer, saratani ambayo haiwezi kurejea nyuma. Daktari anaita yule ndugu yake, anamwambia njoo, sogea hapa kidogo. Anamwambia huyu mgonjwa mnahusiana naye vipi? Anasema huyu ni baba yangu. O, ni baba yako? Sasa sikiliza, huyu mgonjwa ana saratani ambayo iko hatua ya mwisho, hata miezi mitatu hawezi kumaliza. Sasa tunawapatia tu dawa za kupooza, lakini miezi mitatu hawezi kumaliza. Sasa tutamwambiaje mgonjwa? Maana atauliza, bado anazungumza na bado ana ufahamu wake. Sasa wanazipanga, wanazijenga na daktari. Wanasema sasa tukamwambie hivi, nenda umwambie hizi dawa tumegundua kuna shida tu kidogo hapa, kuna kauvimbe, lakini dawa tumezitoa hivi na vile, nenda umwambie. Kwa hiyo anaenda kaka, mtoto wake anamwambia sasa baba sikiliza, daktari amechunguza amegundua kuna kauvimbe hapa na wameona huo uvimbe, wakatoa dawa. Hizi dawa amezipatia ili ukanywe, tuone maendeleo yake. Baada ya miezi mitatu tutarudi tena waangalie maendeleo, ili kama zina nani watoe tena zingine. Wakati anamwambia hivyo, anajua kabisa miezi mitatu haifanyi nini, haishi. Anaenda. Kwa nini? Kwa nini hawatuambii? Kwa sababu moja, huyu ni Mkristo feki. Nimesemaje?
Ni Mkristo feki.
Nimesemaje?
Ni Mkristo feki.
Wakristo feki wanaogopa kifo. Kwa hiyo unakufa, wamekudanganya mpaka umedanganyika, hata ujielewi unaenda kufa. Maana wakikwambia pumzi inakata. Na ndio maana wengine hata tu kumwambia taarifa ya msiba, kijana wako aliyoko Dar es Salaam amepata ajali, mpaka wanatafuta nani aende. Wakishafika wanasema wewe ni mwanaume. Unajua hii dunia ina mambo yako, wewe ni mwanaume na mwanaume anayejiarishia huyu mwanaume gani wa Kristo huyu? Yaani wanatafuta watu wa kukuwekea mazingira. Kama ni mwanamke unajua ni Mkristo, haya hii dunia mwisho mpaka unasema kuna nini? Kuna nini kwani? Yaani Mkristo wa leo kumpa taarifa ya msiba ni mpaka ujipange. Lakini umkute sasa anaongoza ibada ya mazishi. Parapanda italia, wafu watainuka, hatutarara sote, macho ameyatoa kama mjusi, amebanwa kwenye mlango, lakini akiugua, oh, mnikumbuke jamani, kanisa la Nyamanoro, waambie watu wa Mungu waniombee. Shetani anataka kujitukuza. Wewe, yani kufa kwako ndio kutukuzwa kwa ibilisi. Kwa lipi? Oh, kazi yangu bado haijaisha. Kazi Mungu amenipatia kazi yake. Tuna ujenzi wa kanisa Nyamanoro. Alafu nasema Mungu, mtumishi wako huyu huwa anajitoa. Inua mtumishi wake. Na kuna wapambe. Anakuja hapo hospitali ya Bugando, anakuambia mtumishi wa Bwana, Bwana, wewe uliyepasua bahari wakapita, wewe uliyepasua mto wa wapi wa Yordani, wewe ni jina lako ni kuu, inua mtumishi wako, kazi yako inamungoja. Usiku wa leo akasimame mpaka watu washangae. Akitoka sasa hapo Bugando, kaenda nyumbani akutana na mke wake, hali ya mgonjwa inaendeleaje? Jioni hiyo sasa, kukipambazuka leo. Yani Ukristo huu na wanafiki huu hujawaiona. Wanafiki kweli kweli. Anamwambia yani kukicha Mungu yupo. Kwa nini hayo maneno hakumwambia mgonjwa kwamba mtumishi wa Bwana, ugonjwa ulio nao kama sio Bwana kufanya rehema utapumzika, ninavyoona hali yako. Kwa nini usingemwambia ukweli, umkumbushe huyu Yesu aliyemwamini kwamba kaburi liko wazi, hayuko ndani ya kaburi. Huyu ndiye alimwambia Yohana, kawaambie wa Efeso, kawaambie watu wa Smirna, Kwambie watu wa Thiatira, kwambie watu wa Sardi, kwambie watu wa Filadelfia, kwambie watu wa Laodikia, mimi nilikuwa nimekufa lakini ninaishi. Na unajua wakati huo watu wanateswa, watu wanauawa, wanapewa wanyama, wanachomwa moto. Yesu ajaje na kusema nimekuja kuondoa mateso. Anasema hivi, nenda uambie nilikufa na ninaishi. Kaburi liko wazi. Maana yake ni nini? Nina ufumbuzi wa kifo. Ndio maana akasema waambie wao waaminifu hata. Lakini leo Wakristo wa leo, madaktari wangeliona Ukristo wako wakati unaimba mpaka visigino vinanyanyuka, tarumbeta ya mwana itakapolia. Leo kifo kimekuja, mniombee jamani, muambie nani aniombee. Kufa pole pole. Wakristo gani leo feki wanaogopa kifo? Wakristo wa kuigiza leo wanaokimbia kifo. Watu wanakuja kusalimia, wanatoka wamechoka, wamekata matumaini kwa sababu hali waliokuta nayo. Unalia tu, watoto wangu, mke wangu, sijui mume wangu. Hivi ukifa wewe hawataishi? Wewe ndio ulikuwa unawatunza wewe. Sio ninyi, ni wale ambao hawajaji. Wewe kufa, kama zamu yako imefika, msaidie mke wako na mume wako ajue ya kwamba mke wangu huyu Yesu niliyemwamini nikiwa hai, huyo ndiye najua atanitoa. Mimi nitapumzika kama mbingu zitakubali, lakini ninawaacha na Yesu. Iweni waaminifu, tutakutana ng'ambo. Sina shaka kwa sababu na niliyemwamini. Ndipo Paulo alisema kwa Timotheo, sitahayari kwa kuwa namjua yeye niliyemwamini. Ndiye akasema nimevipiga vita vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Leo Wakristo gani hawa wanaogopa kifo, wanaogopa COVID, wanaogopa saratani, wanaogopa presha na hawaogopi dhambi? Wanakamata dhambi kama kitumbua, lakini COVID, presha inapanda, presha inashuka. Wakristo gani hawa feki wanaogopa bundi pamoja na fisi? Wakristo gani hawa? Lakini wazinzi wakubwa, wezi wa zaka na sadaka, watu wasangenyaji hawa, dhambi wanaikumbatia, lakini baadhi ya kawaida hapa ni waoga. Wakristo wa kipindi kile walipoona simba waliona kama ni paka, wakiona moto wanaona kama ni maji ya kuoga. Wanajua watakufa ndio, lakini hawana shida. Wako wapi wale vijana waliomchallenge Nebukadreza kwamba sisi Mungu wetu aweza kutuokoa, lakini akichagua kutokuokoa sisi hatutasujudu? Leo Wakristo tunafanywa vituko sana na waajiri wetu, kisa tu eti tunapewa mshahara. Tumeshindwa kujitakasa kwa sababu ya ajira. Wakristo gani ambao leo waume zao eti ndio miungu yao? Leo wamewakataza kufanya mapenzi ya Bwana na wamejisalimisha kwa miungu watu. Wakristo gani hawa wanaotishiwa na kila chochote? Toa unabii tena, toa unabii tena. Huu ni ujumbe utamu na uchungu. Yesu yuaja mara ya pili, lakini barabara yake ina uchungu ndani yake.